Benki ya NBC kama taasisi ya fedha tunaendelea kuwasisitiza kwamba tutakuwa pamoja nanyi, kwa sababu kitengo afya ya mama na mtoto ni eneo ambalo sisi tumelichagua kuweza kudeal nalo kwenye kuweza kusaidia. Kwa hiyo programu yenu hii ni mwanzo. Tunatamani tuweze kuwa darasa hilo lina 50, kesho 100, 200, 300. We are looking at 5 years to come, tunaweza kurudi tukasema tumeokoa watoto 5,000. Hawa watoto mmoja wao anaweza kaja kuwa rais kesho akaja kusema NBC na Mkapa Foundation na Chuo cha Uuguzi Morogoro, they saved my life and my mother's life, tukawa tumeingia kwenye rekodi za nchi. Kwa hiyo sitaweza kusema mengi, naomba niwashukuru na kuambia kwamba you've been trusted. Basi tunaomba na mchukue hii trust na kwenda kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Asanteni sana.
Naomba nitoe shukrani sana kwa Dr. Ukio kwa kuweza kutuhost hapa leo hii katika mkoa wa Morogoro. Lakini kipekee nitambue Dr. Ukio tumeanza kufanya kazi naye muda mrefu sana toka taasisi ya Benjamin Mkapa inaanza, kwa nafasi yake ambayo naye alikuwa ni Mkapa Fellow. Kwa hiyo tulivoleta huu mradi hapa Morogoro, aliuelewa mara moja, aliusimamia na kusimamia mchakato mzima ukaenda haraka sana. Na ndio maana tunaona leo tumeweza kupata hawa wanafunzi 50 mara moja kuanza haya masomo. Kwa hiyo asante sana Dr. Ukio. Kwa kifupi, huu mradi nia kubwa ni kujaribu kuchangia efforts ambazo zinafanywa na serikali. Tunatambua kwamba serikali yetu imekuwa inaimarisha sana huduma za afya nchini. Na mnaona wengi wenu hapa mliotoka hapa mmetoka kwenye maeneo ya kazi, si ndio? Mnaona majengo yanavyokuja mazuri mengi, vifaa vinawekwa, dawa zinapatikana, watumishi wanapatikana ingawa kidogo kidogo. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa kuimarisha skills au stadi za watoa huduma ya afya, particularly wauguzi. Kwa sababu tunafahamu wengi wenu hapa si ni wauguzi wote. Tunachoimarisha hapa ni stadi za midwifery, za ukunga, ili tuweze kumzalisha mama salama pale ambapo anakuja na matatizo mbalimbali, lakini pia kuokoa maisha ya mtoto mchanga. Na hivi karibuni mtafahamu kwamba takwimu zimetoka kitaifa, tunafanya vizuri. Tumeshuka sana katika vifo vya kina mama, lakini kwa watoto pia tumeshuka, isipokuwa bado kwenye watoto wachanga hatufanyi vizuri. Kwa hiyo efforts hizi tunazozifanya hapa, tunataka tuone kwamba tunaendelea kupunguza vifo vya kina mama nchini na vya watoto wachanga, ili ikifika kwenye SDG 2030 Tanzania tu tumepiga hatua na tumefikia malengo yale yanayotakiwa. Na sisi kama taasisi ya Mkapa Foundation kwa miaka 17 tumeendelea kuchangia innovations, njia mbalimbali za kiubunifu za kuleta suluhisho kwenye sekta ya afya ili kutatua tatizo la afya ya mama, afya ya mtoto, hata afya ya vijana. Na jinsi tunavyofanya kazi, tunafanya kazi kwa kuimarisha mifumo ya afya. Watumishi ni sehemu muhimu ya mifumo ya afya. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa ajira, tumekuwa tunawajengea uwezo, tumekuwa tunawaendeleza watumishi wa afya. Mpaka leo tumeshaweza kuajiri zaidi ya watumishi 5,000 ambao wanatoa huduma za afya kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati, mipakani, airport na kadhalika. Lakini pia tuko sana kwenye kuimarisha huduma ya afya ya jamii kwa kuajiri community health workers, wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na wenyewe hawa tumefanya karibu 6,000 na tuko mstari wa mbele kushirikiana na wizara. Sasa watai roll out hiyo program ya community health workers nchi nzima kuanzia mwakani. Kwa kusema hayo, Mkapa Foundation hatukupata kigugumizi kuona kwa nini tuingie kwenye huu mradi, kwa sababu tunajua WHO, Shirika la Afya Duniani linasema ukitaka kupunguza vifo vya kina mama lazima pia uangalie upatikanaji wa wauguzi wakunga. Inapunguza sana vifo vya kina mama zaidi ya 80% ukichanganya pia na masuala ya family planning. Na nchi yetu ilishatoa mwongozo, ilishabadilisha mitaala, imeshaanzisha diploma courses. Tukaona watu wachache wanaweza kuwa na uwezo wa kujilipia kwenda kufanya hizo course za diploma. Kwa hiyo kwa nini tusiwawezeshe hawa ambao wako tayari kusoma na wana sifa ili waweze kupata hizo diploma? Na ndio maana tulivyobadilishana mawazo hapa na mwenzangu wa NBC alilipenda hilo wazo Ndio maana tukaendeleza hii Mkapa Fellows Program. Tunaamini mtakapomaliza mtarudi tena kufanya kazi kwenye maeneo yenu kama tulivyokubaliana kwenye mikataba. Nimepata taarifa mmeshaanza masomo toka tarehe 16 Oktoba. Kwa hiyo leo ni kama tuna officialize tu yale makubaliano yetu, na mko wa mwanzo nyinyi 50, kuna wengine 50 pia wataongezeka. Tumeanza na mkoa wa Morogoro na pia tutaenda na Mwanza. Kwa hiyo nyinyi, huwa mara nyingi nasema unapoanza mwanzo, nyinyi ndio mfano. Mtaangaliwa kama role models. Mmefanikiwa, mmemaliza wote 50, mmefaulu wote 50 na mmerudi kufanya kazi kwenye maeneo ya vituo, na bado tutaendelea kufuatilia kwa kushirikiana na RMO hapa. Je, takwimu zinakwenda vizuri za matokeo baada ya kupata hizo study ambazo mmeongezewa? Kwa hiyo hilo naomba tutoke nalo, na nyinyi pia mna jukumu zaidi ya kuwezeshwa katika kujiendeleza kwenye masomo. Tuna imani kwamba ushirikiano wetu utaendelea na NBC. Tumeanza hapa 100, labda tutazidi kuongeza zaidi na wengine ili mikoa mingine iweze kufaidika zaidi na zaidi. Sisi support yetu inasaidia kwenye tuition fees, kwenye masuala ya field placement na pia masuala ya license examination, zile leseni za mitihani ya leseni ya uuguzi. Lakini tunatambua na tunashukuru sana serikali imekuwa pia mstari wa mbele, itawachangia pia na wenyewe kwa sababu nyinyi ni waajiriwa, si ndio? Bado tunaendelea na mishahara yetu kwa sababu uko masomoni, na vile vile watakava masuala ya health insurance kama sehemu ya package ambayo iweze kuhakikisha kwamba mnasoma mkiwa na afya njema.
Nishukuru sana mwakilishi kutoka benki ya NBC, karibu sana Morogoro na tunashukuru sana kwa sapoti yako. Nishukuru sana mkuu wa chuo, kaimu mkuu wa chuo, katibu wa afya wa mkoa, na niwashukuru nyinyi wanafunzi. Lakini kipekee pia naomba sana niwashukuru viongozi wenu waliowaruhusu kuja hapa, wakurugenzi na waganga wakuu wa halmashauri, na nyie kwa kuweza kuja. Lakini nishukuru zaidi Benjamin Mkapa kwa kutuamini. Kipekee pia naomba sana nimshukuru katibu wangu wa afya, lakini pia mkuu wa chuo na timu yake. Movements zilikuwa nyingi sana, sintofahamu zilikuwa nyingi sana, lakini tulisema hatuta give up, hatuta give up. Kwa mpaka kuwaona hivi mnatabasamu, na juzi tulikuja kuwatembelea kidogo na katibu mkuu wa afya, tukawasalimu tukaondoka. Nilifarijika sana. Ndugu zangu, wazo hili lilivyokuja katika mkoa wetu, na kwa sababu linahusu mambo ya kuzuia vifo vya kina mama na watoto, sisi tulisema hatuliachii. Na hatuliachii kwa sababu gani? Mkoa wetu huu una vizazi hai 25,000 kwa robo moja. Yaani ya miezi mitatu tuna uzazi hai sio chini ya 25,000. Umeona eh? Ni watoto wengi. Lakini pia tuna vituo sio chini ya 629. Na tulivyofanya tathmini miaka takriban 4 iliyopita, tuligundua tuna tatizo la vifo vya kina mama na watoto. Tatizo lilikuwa kubwa kubwa sana. Tukakaa na wenzetu tukasema tunafanya nini? Manake unakwenda kwenye kituo, timu ipo, lakini bado kuna matatizo yanatokea. Cha kwanza tulichoona, tuligundua kwanza, ukiondoa ishu ya watumishi wachache, tuligundua swala la ujuzi kama moja ya tatizo linalosababisha matatizo haya yatokee. Sitaki kuyataja, lakini mnanielewa. Pili, teamwork. Timu ndani ya kituo, lakini timu baina ya taasisi na taasisi. Kingine tulichokiona ni mchango wa wadau. Kwa mfano, ulikuwa Ni mzuri, lakini tulisema kwamba unatoaje family planning kwa mfano, wakati wakina mama hao wanaozaa bado wanakufa. Sio kama mnanielewa? Unaenda kufanya kambi ya family planning, kituo kinachozalisha watu 400, kituo cha afya kwa mwezi, haupiti leba. Inawezekana? Tukasema lazima tubadilishe huo utaratibu. Na nimshukuru Mungu na nishukuru wadau wote kwamba tunaenda vizuri. Lakini kingine tulichogundua, tulisahau nurses. Tulisahau wakunga.
Nurses.
Na hata tukienda kwa wakunga, kwa sababu tulikuwa tunaenda wakati tatizo limeshatokea, mama na bleed. Lakini mpaka nafikia ku bleed, ni jambo gani limetokea ambalo lingeweza kugundulika tangia clinic? Au ametoka amejifungua, ana sababu dalili zote kwamba huyu mama atakuja ku bleed, lakini alijagundulika, Hamadi, damu inatoka, twende tukamuokoe. Si ndio? Kingine, nyinyi mmesema hapa kwamba chanzo kikubwa cha vifo ni nini kwa kina mama? Kutokwa damu nyingi. Kingine ambayo inakata cross mkoa mzima, kifafa cha mimba. Sasa na kwa watoto, birth asphyxia. Jinsi gani ni mbinu gani kubwa ambayo tunaifanya kila siku ambayo inazuia, inaweza uka-identify birth asphyxia mapema na ukai correct? Pato. Kwa hiyo sasa tukaanza kuinvolve wakunga wazoefu katika ile timu, lakini bado time na nurses ni wengi. Kwa hii mimi nasema ni golden opportunity. Sasa nyinyi tuna stock ya watu ya kwenda kuwajengea wengine uwezo. Kwa hiyo msijichukulie poa. Sijui kama tunaelewana. Msijichukulie poa mkafurahia tu sponsorship ikaishia hapo. Mkatupigia na makofi tumekwenda kusoma, mkabaki na ujuzi wenu wenyewe. Hamtakuwa mmetendea haki lengo kuu la haya mafunzo. Kwa hiyo hichi hapa, pamoja na knowledge mnayotoka nayo, bado tutakuwa kama binadamu hatutoshi kwa uwezo wetu. Msisite kuendelea kujifunza na kuuliza, lakini kushare ufahamu wako na wengine wakajua kama kilivyo wewe unavyojua. Hakuna mwisho wa kujifunza.